Yesu wako wazi. Nanyi siku zile mtaniambia Bwana, Bwana, lakini atawaambia kwamba siwajui, kwamba si kila aniambiaye Bwana, Bwana ataurithi nini? Uzima. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kuwa unafanya huduma na kukosa mbingu. Bwana asifiwe sana. Yaani kuna uwezekano wa kuwa unaomba sana masaa 7 5, lakini ukakosa mbingu. Bwana asifiwe sana. Huduma hii, huduma hii, huduma. Huduma sio kibali cha kuingia mbinguni. Bwana asifiwe sana kwa Mungu. Huduma tulizonazo hizi sio kibali cha kuingia mbingu kwa Mungu. Yesu wako wazi. Sasa ni Petro anasema kwamba nanyi mtakuwa watakatifu kama Baba alivyo mtaka nini? Mtakatifu. Kwa kibali cha kuingia mbinguni ni kuwa na utakatifu, maana Baba ni nani? Ni mtakatifu. Kwa hiyo huduma yako haitakufikisha mbinguni kivyo vyote vile. Utafanya huduma, lakini kama Mungu hayupo moyoni mwako, sahau mbingu kabisa. Sahau mbingu. Na kwa asilimia kubwa ya watu wengi tunafanya huduma nje na Mungu. Unafanya huduma lakini bado una makona makona. Yaani unatamani dunia, mara mara huku unaonja kidogo, huku unaonja kidogo, mara wizi kidogo huku, unasengenya kidogo huku, mara dunia huku, mavazi yasiyofaa na vingine vyote, uzinzi, na vingine vyote. Na huku tena nakuja kufanya huduma eti kwamba nitakwenda nitafanya kama siku zile, lakini bila kujua kwamba yule Mungu yule aliyempa huduma amemwacha tayari. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kweli ni kwamba wengi tayari wameachwa na huyu Mungu kwa sababu ya matendo yao. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana watu wa Mungu. Haya mambo